Mambo ya sare sare maua, asiyependa kuchagua. Ebane, siku ya jana ilikuwa ni birthday ya manager wa ZUCHU anaitwa Doris Mzirai. Walimwandalia party nyumbani kwa ZUCHU. Nyumbani kwa ZUCHU ni kule Mbezi Beach jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Kumbe DIAMOND pia amekwisha tua tayari hapa nchini Tanzania na alihudhuria party hiyo ya manager wa ZUCHU ambaye ni Doris Mzirai. Kitu ambacho kilinifurahisha zaidi ni baada ya kuona ZUCHU amemzawadia meneja wake, sio tu meneja wake yule, bali pia ni rafiki yake wa muda mrefu sana, gari aina ya BMW. According to maelezo ya ZUCHU, anadai kwamba yule ni rafiki yake wa muda mrefu sana sana tena sana. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimezua gumzo sana mitandaoni ni baada ya kuona ZUCHU kavaa zile ni kama slippers zenye smile face emoji kama ambazo DIAMOND PLATNUMZ pia alishawahi kuzivaa, lakini ukijaribu kuangalia sio zile zile, sema pengine walipokwenda kununua basi DIAMOND akanunua ambayo ile emoji ya smile face ni nyeupe, lakini zote ni yellow in color, lakini hii ya ZUCHU naona kaleka emoji ni kanjano ka rangi ya yellow pia. Kwa hiyo ni mbili tofauti, lakini walinunua huenda sare sare. Lakini pia walishawahi kuvaa sare sare pia nguo kama ile pajama. Nadhani kama ulimuona ZUCHU na DIAMOND pia alishawahi kuvaa kama ile ile. Kwa hiyo sio mara ya kwanza kuvaa sare sare. Na ukijaribu kuangalia kwa umakini sana, baada ya DIAMOND kufika katika ile party, kuna mahali, kuna muda alisimama na ZUCHU na ZUCHU akawa uncomfortable sana. Kwa hiyo huenda kuna lolote linaendelea, kuna kitu kinaendelea baina ya wawili hao. Right now rumors ambazo zinasambaa sana mitandaoni, it's all about nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava DIAMOND PLATNUMZ kutoka kimapenzi na msanii huyo ambaye yuko chini ya record label yake ya WCB Wasafi. Lolote linawezekana, huenda wawili hao pia, mi pia hisia zangu zinanituma hivyo, watakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Ukijaribu kumwangalia pia DIAMOND alivyokuwa, alikuwa yuko comfortable kabisa. Unajua mtu ukikaa na mtu ambaye unajua kabisa sina mahusiano naye, unajiachia, right? Lakini mbele ya watu, mbele za watu kama vile, alafu mtu ni mpenzi wako, alafu ndo hivyo rumors zinasambaa kidogo, lazima uwe uncomfortable. Ndo kitu ambacho kilimkuta ZUCHU na DIAMOND pia. Kwa hiyo lolote linawezekana hapa, pengine wako ndani ya huba zito. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.